Tumeona safari yako wewe na Hamo jinsi ilivyokuwa, makubaliano yenu na makubaliano yakawa kwenda kama vile ambavyo matarajio yalikuwa. Hamkupata nafasi labda ya kusema okay, tulimalize ili before hujaenda side nyingine, kwa sababu inaonekana ulivyotoka pia kule ulienda side nyingine pia ukaenda kuzungumzia side ambayo yeye alikuwa hana mahusiano mazuri na ile side. Hamkuweza kukata mzungumze mens to mens na nini, mmalizane vizuri, tusipate haya mambo ya H leo alikuwa kwa Hamo, leo yuko kwa Diamond, leo yuko hivi.
Ile picha haikuwa vile. Mimi nilivyoondoka pale, nirudi Mwanza kuanza moja, maisha upya kabisa. Na nimeanza sifuri. Nilikuwa na mtaji dadangu wa milioni 120, nilikuwa nauza magari yangu mwenyewe. Kaula wote umeisha.
Kwa sababu gani? Kwani ulikuwa una participate maybe kwenye kulipia video or
Miaka mitatu da, unalala wapi?
okay.
Unakula nini? Unayempigania ni nani?
Lakini si headquarter kubwa pale na bana.
Si ndio maana mimi nikakueleza kwamba hivyo vyote vya mtaji wangu sijawahi kuvizungumzia kudai, havipo kwenye madai,
Ile Konde Village ile.
So mnadaiana mpaka sasa hivi au umeamua Allahu yaalam?
sipo. Ndio maana nikana nakwambia hivi, mimi kwenye madai sikuwepo wala sikutaka kudai.
Aha.
Nilirudi Mwanza kuanza moja, sikutaka hata kelele. Wiki inayofuata tuliokuwa tunazungumza mimi na Jembe, Mwijaku ameita press, anazungumzia kuhusu H Baba kuwa na lolote Konde Gang wala kuwa na chochote, ilikuwa ni maneno kupiga kelele tu kwenye press. Kamaliza wiki inayofuata tena Mwijaku anazungumza tena. Yaani yeye anamtuma akazungumza, yani Mwijaku akazungumza kuhusu H Baba.
So ikawa ni ugomvi wa kurithishana au wa kitu gani?
Mimi hapo sijajibu chochote.
Aha.
Yaani yule kaja kwa kunishambulia moja kwa moja. Kibaya zaidi kilichoniumiza mimi, nimwambie leo tu Mwijaku ndugu yangu, kwenye ugomvi wowote unaoingilia usiingize watoto.
Okay.
Na kuheshimu, narudia kukuambia ulichokifanya kwa sababu wewe mwenyewe una mtoto, hapo ulipo una mke pia, huwezi jua ndio maana namwambia
Kamera ile pale ya kati. Ile ya mwisho pale.
huwezi jua kinachoendelea kwa mkeo ni kitu gani na kinachoendelea kuhusu mtoto wako ni kitu gani.
Yeah.
Mengine sisi tunayajua, hatuwezi kuzungumza. Na wewe usizungumze habari za watoto wangu. Mimi silipiwi ada brother.
Hakuna namna ambayo mnaweza mkatafuta suluhu mkamaliza, because najua industry na watu wengi na wengi wanataka kujifunza kutoka
Nakwambia kilichotokea,
Yaani suluhisho lenu hamjawahi kutaka kukaa kuyamaliza.
kwenu. Hakuna namna mnaweza mkalimaliza vizuri.
yani chokuwa nakwambia mwisho wake ulishia wapi? Aliye ni ataki ni nani? Katumwa na nani? Kunizalilisha mimi ili iweje? Mimi niliongea chochote? Nilikuwa sijazungumza kitu. Maana kwambia anayeanza, anayemaliza ndio anaonekanaga mbaya. Mimi baada ya kuingiza watoto wangu sikujibu. Nilichokifanya mimi nilimunfollow Harmonize, nikamfollow Diamond.
Okay.
Bas sikujibu.
Kwa hiyo ulisema uliona upige kwenye mshono.
Yani sasa kwa nini nijibu na wakati umemtuma mtu kuja kunishambulia? Ushaelewa? Nilivyomaliza pale nikamtumia tu message, mdogo wangu, tatizo ni kunilipa mimi fedha ya kazi ambayo tulifanya, isiwe sababu ya kunitumia watu wananitukana mimi. Usinitumie timu yako inaniattack mimi. Mimi niko peke yangu, lakini nikiamua mimi huwa jambo langu nikiongea nitaongea mpaka naenda kaburini.
Majibu yake?
Nimwambia mpaka naingia kaburini. Kwa hiyo fedha yangu mimi niongee leo kiuhalisia. Sipepesi. Kuna watu walihisi mimi naongea bila kutafuta kiki, hii sio kiki. Mimi ni H Baba, sijawahi kubadilika. Sinywi pombe brother, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Sio kwamba naongea kuna kitu nimetumia. Nilisema anilipe haki yangu.
Ambayo hadi leo bado hajaili. Ni kama kiasi gani hivi H Baba?
Narudia, H Baba katangulia. Siingizwi mwanandani mpaka nilipwe haki yangu. Nataka mnielewe ninachomaanisha. Kuna kicheko cha watu huwa wanahisi kama tunaongea kama masiara kwa sababu ya mtandao huo sijui kitoto wa. Mimi nipo kwenye maisha yangu binafsi, mimi na familia brother. Mimi natokea familia kimaskini, mamangu ana shida sana. Ndugu zangu wana shida sana. Unaponidhulumu mimi, familia yote inanitegemea mimi. Umedhulumu maisha yangu. Ye mama yake anakula, mama yangu analala na njaa. Watoto wake wanasoma, mimi watoto wangu wanashindwa kwenda shule.
Anajua kiasi unachomdai.
Kama kiasi gani sasa ambacho hichi sasa unaweza bana kiasi hiki ni haki yangu.
Ye mgosi anaojua. Kwani wakati anaenda kuchukua tuzo za
Ile
tuzo,
Teme.
mnakumbuka alichozungumza? Sikuona mwandishi yoyote aliye doubt, sikuona mtu yoyote aliyezungumzia hili swala. Liliwekwa kimya kwa sababu ya kumlinda yeye.
Ila mlijivunjia heshima watu wengi sana kwa sababu mlijitia doa kwamba Tanzania hakuna waandishi wa habari. Sababu kapanda kwenye jukwaa, wimbo ni Harmonize featuring H Baba na Awilo Longomba.
Awilo Longomba
Kachukua tuzo. Kauli aliyoitoa anazungumza, namshukuru sana Kajala Masanja. Na hii tuzo ni kwa sababu
yake wakati ni featuring pale.
umeelewa hicho kitu? Kwa kuna watu walichukulia kile kitu kawaida.
Okay.
Sasa mimi ndio maana narudia kuambia dadangu, neno langu ni zito sana. Sijatangulia mwanandani, sijawekwa ailipe familia yangu na watoto wangu. Fedha ni nyingi, anazijua yeye mwenyewe.
Hakuna namna ya mambo yasifike huku labda.
Narudia kukwambia, na yeye pia hawekwi kwenye mwanandani mpaka nilipe pia mimi.
Okay.
Ili sasa uelewe kwamba kuna mtu kamkosea pakubwa sana.
Mamlaka zipo H Baba, ushai kujaribu kwenda BASATA wapi?
Nielewe. Sheria inasema hivi, wewe uliyeandika umenishirikisha mimi, una mkataba na mimi?
Hauna.
Sasa mimi nikuhangaikie kuhusu nini? Wewe ushasema umenishirikisha mimi, una makubaliano na mimi?
Hakuna.
Awilo Longomba alikubaliana na yeye akalipwa Awilo. Ndio maana azungumzi kitu.
Okay, so tumeona safari yako wewe kutoka kwake kwenda huku. Tumeona hivi karibuni pia wamekutana pamoja baada ya yeye kumunfollow Hamo, ulimfollow Diamond. Tumeona wamekutana pamoja Ikulu pale. Seems like mambo yako sawa sasa hivi, wako vizuri. Utasimamia wapi?
Hayo ni maisha yao, sio maisha yangu. Nishakwambia mimi naishi maisha yangu.
Okay.
Maisha ya Harmonize, maisha ya Diamond, mimi sio maisha yangu. Yale ni maisha ya kwao wao na haya ni maisha yangu mimi. Mimi nazungumzia haki yangu, sizungumzii kile kilichotokea. Kumfollow Diamond, mimi na Diamond, watu washajua sisi tulikuwa na matatizo huko nyuma. Lakini mimi sikuwa na tatizo na Diamond, tatizo lililokuwepo lilishagaisha miaka nenda rudi. Kwa hiyo kwa sababu tuliwekwa na Mungu amrehemu sasa hivi, marehemu Ruge alitukutanisha akatuweka sawa, jambo likawa limeisha. Sasa mimi sikuwa hata na hiyo nia, nielewe ninachosema. Hata hii kauli ninayozungumza hapa ni kubwa sana kuliko umri wangu mimi.
Okay.
Ni kauli tata ujue. Naizungumza kwa sababu uchungu ulionao mimi sio wewe unaojisikia.
Sawa, nakuelewa.
Ukidhurumiwa utaelewa maana dhuluma ni kitu gani. Alafu usinitengenezee uadui kwa watu, uonekane wewe ni mwema, mimi nionekane mimi ni mshenzi, mpumbavu na kuonea wivu kwenye maisha yako. Ulinikuta nakula naishi vizuri.
Calm down, brother.
Ng'aring'ari.